Asante sana. Naitwa Zaki Mbena, kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, inafahamika maarufu kama TPSF, Tanzania Private Sector Foundation. Kwanza nichukue fursa hii kushukuru mamlaka ya nchi ikimaanisha Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa namna ya pekee kabisa kuichukulia sekta binafsi kwa umakini na uzito wake na kutoa nafasi katika kipindi kijacho cha miaka 5 sekta binafsi iweze kuongoza shughuli za kiuchumi Tanzania, lakini vile vile kuongeza ushiriki wake katika uwekezaji na vile vile kutengeneza mazingira yaliyo bora hata zaidi ya kufanya biashara na uwekezaji hapa nchini. Kwa niaba ya wadau wa sekta binafsi, wanachama wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, lakini pia kwa niaba ya uongozi mzima wa TPSF, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa namna ya pekee kabisa kiongozi wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli kwa hatua hiyo, lakini pia kwa serikali yake ikiwemo waziri mkuu na mawaziri watakaoteuliwa katika kuweka kipaumbele kwa sekta binafsi. Kwa siku ya leo tunazungumzia mada kubwa mbili na tumeita wadau wa sekta binafsi ikiwemo viongozi wa vyama vya kibiashara nchini kama TCCIA, CTI wako hapa, lakini pia ACT cha wakulima, tunao watu wa freight forwarders, TAFA na kadhalika na kadhalika, ambao wako pia viongozi wa taasisi binafsi za kibiashara na uwekezaji Tanzania. Kufuatilia hotuba yake aliyotoa wakati wa uzinduzi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 13 ilikuwa, alikazia na kuweka vipaumbele vya maendeleo ya kiuchumi kwa sekta binafsi na akatamka wazi kabisa kwamba sekta binafsi inatakiwa sasa kuchukua mstari wa mbele katika kuleta maendeleo ya nchi. Tumelipokea jukumu hilo. Kwa hiyo leo tunakaa kama wadau wa sekta binafsi tukidadavua na kuipitia hotuba yake na kuchukua vipaumbele ili tujipe majukumu ya namna gani tunaweza kufanya. Lakini vile vile mfahamu TPSF kama taasisi ya sekta binafsi tuna uhusiano wa karibu sana na taasisi kama zetu zilizo nje ya nchi. Lakini vile vile tuna uhusiano mkubwa na wa karibu na wadau wa maendeleo, development partners. Tuna mahusiano wa karibu sana na balozi na tunafanya kazi na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili kutengeneza mikutano ya kibiashara, makongamano, na hata sasa hivi ninavyoongea kuna timu ya wawekezaji kutoka Austria inakuja Tanzania kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4, tutawapeleka Dodoma. Tunataka kuleta uwekezaji Dodoma na katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza sisi wenyewe TPSF tunadhamiria na tuna mkakati, tunakamilisha taratibu za kuwa na ofisi ya kudumu Dodoma. Sasa hivi tuna mwakilishi wetu pale, yuko pale mwakilishi wetu, lakini tutakuwa na ofisi ya kudumu Dodoma kwa sababu tunahitaji kuwasiliana na kupata ushirikiano wa serikali kwa karibu. Lakini pia hata kwenye hotuba yangu ya ufunguzi wa tukio la leo nimewaambia na kuwatia moyo viongozi wa vyama vya kibiashara wafikishe ujumbe kwa wanachama wao na wadau wengine wote kwamba sasa tuelekee Dodoma. Ni jiji linalopanuka, fursa ni nyingi na ni jiji linalokuwa. Lakini vile vile tukumbuke serikali iko Dodoma. Kwa hiyo ni nia ya dhati kabisa ya sekta binafsi kuhakikisha kwamba wawekezaji wa ndani na wa nje wanaiangalia Dodoma kama kitovu kingine cha kufanyia biashara katika nchi yetu, kwa sababu kwanza iko katikati ya nchi na wawezeshaji wanaofanya maamuzi karibu wote wapo Dodoma, ikiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe, itarahisisha. Lakini pia Dodoma inazungukwa na mikoa mingine ambayo ina uzalishaji mali wa mazao mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Rais amejenga msingi thabiti wa kukuza uchumi Tanzania. Kwa sisi tunathamini miundombinu ya barabara ni muhimu sana katika kupunguza gharama za uzalishaji mali, cost of production, lakini pia miundombinu inaunganisha, inatengeneza linkage kati ya mzalishaji na mtumiaji wa mwisho.
Leo hii mahindi yaliyo Kibaigwa yana masaa machache tu kabla hajaingia Dar es Salaam, kabla hajafika Kongo, kabla hajaenda soko la Afrika Mashariki au kama hajaenda soko la ukanda wa kusini mwa Afrika. Ni kwa sababu ya barabara. Lakini pia tunafahamu viwanja vya ndege vilivyo muhimu. Viwanja vya ndege na usafiri wa ndege una uhusiano wa moja kwa moja, ni twinned, ni intertwined. Huwezi kutofautisha usafiri wa ndege, usafiri wa viwanja vya ndege, miundombinu ya ndege na sekta kama utalii. Huwezi kuziachanisha. Huwezi kuachanisha biashara za kibenki, uchumi, uwekezaji kama hakuna miundombinu ya kuwafikisha wawekezaji na kuwarahisishia wao kufanya kazi. Kwa hiyo miundombinu sisi tunasema ni rasilimali muhimu, ndio uti wa mgongo wa shughuli za kiuchumi Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru, na hata sasa katika hotuba yake alisema wazi kwamba serikali imenuia kununua ndege ya mizigo. Mimi nasema zinunuliwe ndege za mizigo, sio ndege ya mizigo, zinunuliwe ndege za mizigo. Lakini vile vile pamoja na kununuliwa kwa ndege za mizigo, zitengenezwe sehemu za kuhifadhi bidhaa ambazo zinaharibika haraka, yeah, refrigerated storage and warehouses katika airports, katika bandari. Lakini vile vile ufanisi katika bandari, uondoaji wa mizigo uboreshwe hata zaidi. Tutafikia maendeleo, tutafikia viwango vikubwa sana vya maendeleo, na tutatoka katika kiwango cha chini au daraja la chini la uchumi wa kati na kwenda hata daraja la juu la kipato cha wananchi wetu.